Leo hii katika Jolly's Update tutapata kufahamu kuhusiana na historia fupi ya mkoa wa Kagera pamoja na mambo ambayo yamewahi kujiri katika mkoa huo. Mkoa wa Kagera ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania, ndiyo mkoa wa kaskazini magharibi. Jina lake linatokana na mto Kagera. Mkoa wa Kagera umepakana na Burundi, Rwanda na Uganda upande wa magharibi na kaskazini. Upande wa kusini umepakana na mikoa mingine ya Tanzania ya Kigoma, Shinyanga na Geita. Eneo lake ni kilomita za mraba 28,953 za nchi kavu na kilomita za mraba 11,885 za maji ya ndani, hasa ziwa Victoria, jumla ya kilomita za mraba 40,838. Makao makuu ya mkoa ni mji wa Bukoba. Kiutawala, eneo la mkoa limegawiwa katika wilaya saba: Bukoba, Misenyi, Muleba, Karagwe, Ngara, Biharamulo na Kyerwa, pamoja na eneo la manispaa ya Bukoba. Sensa ya mwaka 2002 imeonyesha idadi ya wakazi kuwa ni 2,003,888 inayoendelea kuongezeka asilimia 3.1 kila mwaka. Mkoa huu una makabila makubwa mawili ambayo ni Wanyambo na Wahaya. Wanyambo huishi kwa wingi katika wilaya ya Kyerwa na Karagwe na Wahaya huishi kwa wingi wilaya ya Bukoba vijijini na Bukoba mjini. Pia mkoa huu una wakimbizi wengi kwa asilimia kubwa wanatokea nchini Rwanda na Burundi wakipitia wilaya ya Ngara. Mkoa huu unapatikana ukanda wa Ziwa Victoria. Katika mkoa huu kuna mambo mengi ambayo yalitetemesha nchi ya Tanzania. Mambo hayo ni pamoja na vita ya Uganda na Tanzania, ilikuwa mwaka 1978. Mnamo mwaka 1996 meli ya MV Bukoba ilizama ikisafirisha abiria kutoka mkoani Kagera kwenda Mwanza. Mwaka 2016 lilitokea tetemeko la ardhi lililoleta maafa makubwa, watu walikufa, wengine walipoteza mali zao, hususan majumba yao. Kwa upande wa jiografia ya mkoa wa Kagera, hali ya hewa ni nzuri kwa kuishi, kufanya kilimo pamoja na uvuvi. Mkoa huo ni maarufu kwa ulimaji wa kahawa, ndizi, miwa na chai. Shukrani sana kwa kuweza kufuatilia Jolly's Update. Tukutane wakati mwingine, muda mwingine. Bye bye.